Uongozi ni dhamana, uongozi ni uwajibikaji. Nyuma yangu ni viongozi wa jimbo la Jang'ombe. Leo wamekutana katika tawi la Matarumbeta, ikiwa lengo ni kueleza namna viongozi hawa wanavyotekeleza ahadi walizotoa kwa wananchi wao pamoja na kutatua changamoto mbalimbali ikiwemo elimu na maji. Hii yote ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025. Ili kujua mengi zaidi kuhusiana na kikao hichi, nikusihi uendelee kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Wesia Hamis Kombo.
Watoto wetu wanakuwa wana utaratibu wa kukaa kambi kwa ajili ya kujiandaa na mitihani. Sisi kama viongozi wa jimbo hili hatujawaacha mkono, tunakwenda kuzisupport kambi hizo na matokeo yake tunayaona. Mwaka jana katika matokeo ya skuli ya Jang'ombe na Kidongo Chekundu yametufuta macho. Idadi ya zero zimepungua, idadi ya division 1 zimeongezeka na idadi ya division 2 na 3 zimeongezeka. Nini tunafanya kupitia hilo? Tunakwenda kuwasaidia katika kambi hizo kwa huduma ya chakula. Kila mwaka toka tumeingia ni utaratibu wetu, ikifika muda wa mitihani tunakwenda kuwasaidia. Hatujaishia hapo kwenye elimu. Tumekwenda kuwapeleka vijana wetu waweze kupata mafunzo ya masuala ya kompyuta na masuala ya lugha katika kituo chetu cha Jang'ombe hapa. Tunafanya hivyo kwa maana gani? Katika wilaya ya Mjini, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejenga kituo cha hub cha saya cha ubunifu wa masuala ya science, na kituo hiko lengo lake ni nini? Moja, kumwandaa mwanafunzi ili aweze kufanya mitihani yake vizuri. Mbili, jamii inayozunguka katika maeneo yale kuweza kukitumia na kuweza kwenda kujifunzia. Katika eneo letu tumebahatika kimejengwa katika skuli ya Jang'ombe, na sisi kama tumepewa dhamana ya hiyo, tulikuwa tuna utaratibu wa kucoordinate wanafunzi wote ambao wanamaliza madarasa ya itikadi wanapelekwa pale baadaye kupata mafunzo ya masuala ya kompyuta, masuala ya ujasiriamali ili kuweza kuendelea na elimu zao. Katika elimu pia tumeahidi kwenda kuwasaidia vijana ili kwenda kujiendeleza na masomo ya mafunzo ya amali katika vyuo vyetu tofauti.
Kufuatilia njia ya Shurba pale, tukaambiwa mkitaka njia hasa magari yetu na vyombo vyetu kwa havifiki. Magari si mnajua yale ya Wizara ya Mawasiliano. Kwa hiyo pale hapatakuja kama vile ambavyo tunavyotaka sisi. Na ujenzi wa barabara hizi za ndani hautozingatia fidia, ila kama kuna mtu kavamia anaweza kuondoshwa, maanake hatolipwa fidia. Kwa hiyo tunavyosimamia serikali, tulikwenda Wizara ya Mawasiliano, tulikwenda kuomba miguzo ya kupitisha taa zetu za barabarani. Mheshimiwa Duli anafahamu na yeye alihusika. Taa hizi za mitaani tulikwenda kutaka zile nguzo zilikuwa ziko airport. Kwa bahati tuliahidiwa, lakini sijajua Mheshimiwa Diwani kafikia wapi katika kufuatilia. Tunakuelezeni vitu ambavyo tunavyovifuatilia. Ndio hiyo, kuna kijungu cha pwaga bila moto jikoni. Mnaweza mkasema Mheshimiwa mbunge hatumuoni, Mheshimiwa mwakilishi hatumuoni, lakini sisi tunafuatilia maendeleo. We are in touch with you always. Sisi tuko na nyinyi muda wote.
Sasa tumsikie mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mjini pamoja na viongozi wa CCM wilaya ya Mjini wanasemaje kuhusiana na ripoti hii.
Hii ndio ile tunaoambiwa kuunganisha watu. Kwa na sisi viongozi wa Jang'ombe tunaunganishwa na kamati yetu ya siasa ya jimbo. Sasa hii kila ngazi ipo haja ya kufanya kuunganisha watu wako unaokaa nao pamoja. Nikisema kila ngazi, wadi nayo iunganishe watu, tawi liunganishe watu, na mashina vile vile ambao ni mabalozi nao waunganishe watu wao. Tukipata muungano huu ndani ya jimbo letu la Jang'ombe, itakuwa ni jimbo ambalo lina ngome imara ambayo itashindwa kupiga adui yoyote ngome hii.
Baada ya kupata habari tukasema tupite pite, maana yake tulikuwa tuko Malindi wanafanya kama hichi, Jang'ombe anafanya, lakini tusiwe kwenye mabaya tu au kusemeana tu, hata haya mazuri tuwepo. Tukasema sasa na sisi tujilete, waheshimiwa hawa mbunge na mwakilishi pamoja na madiwani, kuja kushuhudia yale mema ambayo wanayofanya. Sasa sie leo hatuna mengi, kwa sababu kwa mambo mazuri haya sisi wilaya mmetufunga mdomo, tukupeni kazi moja tu ambayo hiyo ndio tutaondokea nayo. Tutafuteni vile vichokochoko wanawabubuzi mbunge na mwakilishi na madiwani, alafu mtuletee, biashara imekwisha. Asanteni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeyasema hayo ili watu wajue katika majimbo haya wako watu wanaanza kuchomoza chomoza vidole. Muda ukifika kila mtu atatumia demokrasia yake. Sasa hivi tuwapeni kazi ama nafasi ya kutekeleza yale ambayo wanayoyahitaji. Haya si kama anayajitekelezea Kingi na Gulamu na Hamada na rafiki yangu kule nani Fatma Shomari, Asif Fatma Shomari. CCM oye! Haya wanafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi.
Ndani ya kikao hichi viongozi wa jimbo la Jang'ombe wamepata nafasi ya kuzungumza juu ya swala zima la ripoti ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 iliyotolewa na mbunge wa jimbo la Jang'ombe ambaye ni Mheshimiwa Ali Hassan Omar Kingi. Twende tukawasikilize.
Mimi nimeipokea vizuri, na uzuri zaidi kwamba nimeipokea kwa maandishi yaliyo sahihi na yale yote ambayo tuliyapitia ndani ya kitabu ambacho amekitoa Mheshimiwa mbunge, yani ndio ameyafanya katika jimbo letu. Kusema kweli, hakuyabuni.
Eneo la maji nalo kuna vitu mbalimbali tumefanya. Tumeendeleza kuchimba visima vingi, tumeendelea kuboresha miundo, nyote ni mashahidi. Hayo yote pia tunafanya kwa ajili ya kuwapunguzia ugumu wa maisha watu wetu ili waweze kupata huduma hizi kwa karibu.
Kwa mujibu wa ripoti ya utekelezaji ya ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 inaonyesha kuwa mbunge wa jimbo la Jang'ombe ametekeleza ilani hii kwa mafanikio makubwa ya zaidi ya 85%. Imani yangu ni kuwa umeona namna viongozi hawa walivyoelezea namna walivyotekeleza ahadi zao. Kumbuka hii ni KHD Online TV. Nikusihi uendelee kusubscribe, kulike, kushare na kucomment YouTube channel yetu KHD Online TV. Elimu ni hazina yetu. Mimi ni Wasia Hamis Kombo.